Habari za kutwa nzima, mtazamaji wa Dira TV, karibu katika Dira Habari inayosoma kwako nami Zainabu Mtima, na moja kwa moja tukianza na habari za kitaifa. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema mkoa wa Dodoma haujapandishwa hadhi ya kuwa jiji kwa upendeleo kama baadhi ya watu wanavyobeza, bali umekidhi vigezo vinavyostahili ikiwemo huduma ya maji, miundombinu na huduma za afya.
Kwanza, maamuzi ya Mheshimiwa Rais ni sahihi na yamefika kwa wakati mwafaka, na naamini sana wana Dodoma na Watanzania wote wamepokea maelekezo haya vizuri kwa mikono miwili, kwa sababu kwanza hata kisheria Mheshimiwa Rais anayo mamlaka ya kupandisha mji wote ule hadhi kadiri ya mahitaji na hasa kama vigezo vinatosha. Na kitendo cha Dodoma kuwa makao makuu ya nchi peke yake inaipa sifa Dodoma kuwa jiji vile vile. Lakini mbili, unapopandisha hadhi eneo lolote lile lazima ujiridhishe kwamba huduma zile muhimu zinapatikana. Na Dodoma hatuna shida huduma muhimu. Tuna maji ya kutosha kutoka Mzakwe ya huduma hizi zinaendelea, lakini pia tunatengeneza bwawa letu la Farkwa. Liko bwawa ambalo pia linaleta maji hapa. Lakini swala la huduma ya afya, wote mnajua tuna hospitali kubwa tu ya Benjamin William Mkapa, na hospitali ya mkoa imeimarishwa na tunaendelea kuimarisha ili iweze kuendelea kukidhi zaidi mahitaji. Lakini miundombinu, barabara, viwanja vya ndege, na tunajenga tena Msalato kiwanja kikubwa tu. Barabara za ndani tunaendelea kuzisafisha. Kwa hiyo jiji la Dodoma litaendelea kuwa na huduma ya miundombinu mingi ya kutosha.
Hayo yamesemwa leo katika kikao cha 21 na mkutano wa 11 bungeni jijini Dodoma, wakati waziri akijibu swali la Mheshimiwa Felista Alois Bura aliyetaka ufafanuzi juu ya wanaokejeli na kuyabeza maamuzi ya serikali ya awamu ya 5 kwa kupandisha hadhi mji huo. Aidha, Waziri Majaliwa ameiagiza mamlaka ya mapato nchini TRA kutumia utaratibu mzuri katika ukusanyaji wa kodi na kuhakikisha hawatumii lugha chafu na kuwataka wananchi kutoa taarifa endapo watakutana na vitendo hivyo. Kuelekea siku ya wakunga duniani inayosheherekewa kila Mei 5 kila mwaka, jamii imetakiwa kuwashawishi wanafunzi walio shuleni pamoja na vyuo mbalimbali kusomea fani ya ukunga ili kuongeza idadi hiyo ya wahudumu wa afya ambayo imekuwa na upungufu mkubwa ukilinganisha na uhitaji wao kwenye jamii. Dr. Sebalda Leshabari ni katibu mkuu wa chama cha wakunga nchini. Amesema wastani inatakiwa mkunga mmoja awahudumie mama wajawazito 6 hadi watakapojifungua, lakini hali ni tofauti.
Unaweza ukakuta vituo vingine, hata kama ukienda hapo Amana sasa hivi, unaweza ukakuta mkunga mmoja anahudumia akina mama zaidi ya 20 mpaka 25 kwa mara moja. Kwa hiyo huo ndio uhaba tunaolilia.
Kutokana na hilo, Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto imeamua kuchukua hatua ya kuboresha mitaala ya kufundishia wakunga ili iendane na kiwango cha kimataifa, lakini pia wakunga wafanye kazi kwa kujali mahitaji ya wateja wao.
Mkunga ni mtaalamu. Mkunga ni mtu aliyesomea na kuhitimu taaluma ya ukunga kwa viwango ambavyo vimepitishwa na mamlaka husika, na awe amefanya mafunzo yake kwa kutumia mitaala ambayo mitaala hiyo iwe imepitishwa na mamlaka husika, lakini pia awe amesajiliwa na mamlaka husika katika nchi husika.
Tafiti zinaonyesha kuwa taaluma ya mkunga inachangia kusaidia usalama wa mama mjamzito pamoja na mtoto atakayezaliwa kwa asilimia 87.
Sioni kwamba ni kazi rahisi. Labda ni rahisi kwa mtu ambaye anaiona rahisi, anaweza akaitoa, lakini ukunga nikwambie ni kazi ya kitaalamu na inahitaji stadi za kusomea darasani, kufuzu mtihani, kupewa cheti na kupewa leseni ya kuzifanya.
Kwa upande wao, shirika la kimataifa la idadi ya watu UNFPA wamesema mkunga ni kiongozi katika utoaji wa huduma bora kwa mama na mtoto.
Ili tuweze kufanikiwa, serikali kupitia Wizara ya Afya, Kitengo cha Uuguzi cha Ukunga, taasisi na wadau mbalimbali wa mashirikiano wasio ya kiserikali wa masuala ya mama na watoto, hatuna budi kushirikiana kwa karibu na Chama cha Wakunga Tanzania.
Siku ya kimataifa ya wakunga inatarajiwa kufanyika Mei 5, ambapo kitaifa itakuwa mkoani Morogoro, huku kauli mbiu ya mwaka huu ikiwa ni wakunga, huduma bora kwa mama na watoto. Tukiachana na taarifa hiyo, tuelekee katika habari za mikoani ambapo tunaweza kuwa Rais John Magufuli kesho anatarajiwa kuanza ziara ya siku 3 mkoani Morogoro, ambapo pamoja na mambo mengine atazindua daraja la mto Kilombero linalotajwa kuwa msaada mkubwa kwa wananchi wa wilaya ya Malinyi, Ulanga na Kilombero. Akitoa taarifa ya ziara hiyo kwa waandishi wa habari, mkuu wa mkoa wa Morogoro Dr. Kebwe Stephen amesema rais anatarajiwa kuwasili kesho kwa kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa barabara ya Kidatu Ifakara yenye urefu wa kilomita 66.9 itakayojengwa kwa kiwango cha lami. Kebwe amesema kesho kutwa Rais Magufuli anatarajiwa kuzindua daraja la mto Kilombero na kuelekea uwanja wa taifa Ifakara mjini kwa ajili ya kuzungumza na wananchi.
Ndugu wanahabari, nitumie fursa hii kuwaomba wananchi wote wa mkoa wa Morogoro, hasa wa maeneo ambapo Mheshimiwa Rais, waweze kujitokeza kwa wingi sana katika matukio haya makuu matatu: uwekaji wa jiwe la msingi barabara ya Kidatu Ifakara na pia uzinduzi wa daraja la Kilombero.
Taarifa nyingine ni kwamba polisi mkoani Rukwa wanawasaka watu wawili wasiojulikana kwa tuhuma za kumvamia na kumuua Benedict Chapewa ambaye ni mtendaji wa kata ya Mwadui wilayani Sumbawanga. Kamanda polisi mkoani Rukwa George Kyando amesema tukio hilo limetokea usiku wa kuamkia jana, ambapo marehemu akiwa nje ya eneo lake la biashara akizungumza na marafiki zake kwenye kijiji cha Mpete tarafa ya Mtowisa.
Saa 3:30 usiku akiwa kwenye baa yake alivamiwa na watu wasiojulikana na walimpiga risasi mgongoni na kumkatakata na mapanga kichwani. Na umefanyika uchunguzi wa mwili wa marehemu, ndani ya mwili patikana gololi ambazo inaonekana bunduki iliyotumika ni aina ya gobole na hizi ambazo zinatengenezwa kienyeji, na pia amepigwa mapanga kadhaa kichwani.
Na huko mkoani Mwanza, siku chache baada ya wananchi wa kitongoji cha Igudija wilayani Magu mkoani humo kulalamikia eneo lao la maziko kuuzwa kwa mwekezaji kinyemela na mwenyekiti wa kitongoji hicho Ntagala Moses, mkuu wa wilaya hiyo Hadija Nyembo amemsimamisha kazi mwenyekiti huyo kupisha uchunguzi wa tuhuma zinazomkabili. Akizungumza katika mkutano wa hadhara, Nyembo amesema kuwa pamoja na kumsimamisha kazi mwenyekiti huyo, wananchi waendelee kulitumia eneo hilo kwa maziko hadi hapo uchunguzi utakapokamilika.
Sasa nchi haitaki migogoro ya ardhi tena. Tufikie mwisho. Tufikie mwisho. Mwenyekiti, tunakusimamisha kidogo tukufanyie uchunguzi. Tumeelewana? Namsimamisha mwenyekiti wa kitongoji. Mumkataa hivyo, kuna taratibu, kila kitu kina taratibu bwana, au sio?
Naye mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Magu Lutengano Mwalwiba amewataka viongozi wa vijiji, mitaa na vitongoji kuzingatia kanuni, taratibu na sheria wakati wa kuuza ardhi ili kuepuka migogoro isiyo ya lazima. Mkuu wa mkoa wa Mara Adam Malima amewataka walimu wasiwape ujauzito wanafunzi wala kushirikiana nao kimapenzi na badala yake walinde maadili ya kazi zao ili wanafunzi wa kike wasome na kutimiza ndoto walizonazo. Malima amesema mwalimu anategemewa kuwa kioo kwenye jamii, hivyo wanavyowapa ujauzito wanafunzi wanaichafua sekta ya elimu. Na siku moja baada ya kusambaa kwa picha zinazowaonyesha viongozi mbalimbali wakishiriki uzinduzi wa chanjo ya saratani ya mlango wa kizazi kwa kuwachoma sindano wasichana, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu amesema ni kosa kwa asiye na utaalamu wa afya kushika hata bomba la sindano. Waziri Ummy amesema kilichofanyika ni majaribio, lakini sheria, mtu asiye na utaalamu wa afya haruhusiwi kufanya shughuli za aina hiyo. Suala hilo liliibuka leo bungeni ambapo baadhi ya wabunge wameitaka serikali kuchukua hatua ikiwemo kuwakamata wanasiasa walioonekana wakiwachoma sindano wasichana na badala yake wawaombe radhi na kuwalipa fidia. Na huo ndio mwisho habari za kitaifa. Moja kwa moja tugeukie habari za kimataifa. Tunaanzia huko nchini Somalia ambapo mfanyakazi wa shirika la kimataifa la Msalaba Mwekundu raia wa Ujerumani ametekwa nyara katika mji mkuu wa Somalia wa Mogadishu. Habari zinasema watu wasiofahamika walikuwa wamebeba silaha walimteka ndani ya eneo la ofisi hizo mjini Mogadishu na kumtoa nje kwa kutumia mlango wa nyuma ili kuwakwepa walinzi waliokuwa katika lango kubwa la mbele. Msemaji wa shirika la kimataifa la Msalaba Mwekundu amesema wana wasiwasi mkubwa na usalama wa mfanyakazi mwenzao.
Amesema muuguzi huyo aliyetekwa alikuwa akifanya kazi kila siku kuokoa maisha ya baadhi ya Wasomalia wenye hali mbaya. Tukiachana taarifa hiyo, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameitaka Marekani kutojiondoa kutoka katika mkataba wa kimataifa wa kudhibiti uwezo wa nyuklia wa Iran. Guterres amesema kuna hatari ya vita iwapo makubaliano hayo hayatatunzwa na amemuonya Rais wa Marekani Donald Trump asijiondoe kwenye mkataba uliofikiwa baina ya Iran na nchi sita zenye nguvu duniani. Amesema makubaliano hayo yaliyoingiwa mwaka 2015 hayapaswi kutelekezwa isipokuwa kuwe na mbadala mwingine mzuri zaidi ili dunia iendelee kuwa sehemu salama zaidi. Rais Donald Trump ameyaita makubaliano hayo kwamba ni mkataba mbaya zaidi na kuonesha nia ya kutaka kujitoa, ingawa viongozi kadhaa wa Ulaya wamemtaka asifanye hivyo. Na kampeni za kura ya maoni ya kubadili katiba nchini Burundi zinaendelea huku baadhi ya watu wakimshutumu Rais Pierre Nkurunziza kuanza mazingira ya kuhudumu kwenye nafasi hiyo kwa miaka 14 zaidi. Kura hiyo ya maoni inalenga kuruhusu marekebisho ya katiba ili kubadili kipengele cha mihula atakayohudumu rais iwe miaka 7 badala ya 5 hivi sasa. Tayari kiongozi huyo amehudumu kwenye nafasi kwa miaka 13 kufikia sasa, na wakosoaji wa kiongozi huyo wanasema hapaswi kugombea tena uongozi kwa sababu ni kinyume cha sheria. Iwapo mageuzi hayo yataidhinishwa, hatua hiyo itaanza kutekelezwa mwaka 2020, hivyo basi kumpa nafasi Rais Nkurunziza kuhudumu hadi mwaka 2034. Mageuzi hayo yanayopendekezwa pia yatatoa fursa ya kuidhinishwa wadhifa wa waziri mkuu na kupunguza idadi ya makamu wa rais kutoka wawili na kuwa mmoja. Na taarifa hiyo kutoka Burundi ndiyo inatukamilishia habari za kimataifa. Moja kwa moja ni kuunganishe naye Donald Mtani kwa habari za michezo na sanaa. Mimi ni Zainabu Mtima, mpaka kesho panapo majaliwa.